Kwa jina naitwa Mrakibu Peter Mtui, kaimu kamanda Jeshi la Zimamoto na Uokoaji mkoa wa Kinondoni. Majira ya saa 4 na dakika 12 tulipokea wito wa moto maeneo ya Riverside, mtaa wa Makuburi. Kwa hiyo timu yetu ya wapiganaji ilitoka haraka kufika eneo la tukio. Tukafika eneo la tukio na kukuta moto kwenye banda au kiwanda kidogo cha kutengenezea samani. Baada ya kufika, kazi iliyoendelea ni kuzima moto, lakini kama mnavyojua kiwanda hichi ni cha mbao, kwa hiyo moto unasambaa kwa haraka. Kwa wapiganaji waliendelea kupambana na moto huo ambao ulikuwa unatishia amani eneo zima kulingana na jiografia eneo hili mnavyoliona. Kwa hiyo tunashukuru Mungu tumezima moto, tumepambana nao kwa wakati, haukuleta madhara makubwa karibu ya maeneo yote ya hapa mtaani Riverside. Kwa hiyo kama mnavyoona huko nyuma kwangu nyumba zimeshikana sana. Kwa hiyo tunashukuru kupata taarifa kwa wakati na sisi kufika kwa wakati. Tumeokoa mali nyingi kama unavyoona, lakini ni hicho kiwanda kidogo cha thamani pamoja na gereji ambayo ndo vimepata kadhia ya kuungua na moto.
Labda chanzo chake pengine kwa taarifa za awali ni nini?
Kazi yetu ya kwanza tukifika kwenye eneo ni kuzima moto kwanza, na baada ya uzimaji moto kukamilika, tukio linalofuata ni kufanya uchunguzi kujua chanzo cha tukio hili ni nini. Kwa hiyo uchunguzi bado tunazima kwanza moto, kama unavyoona pambanaji wangu hapo nyuma anazima moto. Baada ya uzimaji moto, tutaanza zoezi la uchunguzi kujua chanzo cha tukio hili ni nini.
Hali ya usalama, je, hakuna binadamu yote ambaye amedhurika?
Kwa kweli tunashukuru Mungu hakuna binadamu yoyote aliyodhurika kwenye tukio hili. Kilichodhurika ni maeneo mawili makubwa kama nilivyosema, kiwanda cha samani hapo cha mbao pamoja na gereji moja ndio imeathirika kwa moto huu. Lakini jiografia ya eneo hili mnaliona. Kwa maeneo mengi sana yameweza kuokolewa. Kama wananchi wasingepiga simu kwa wakati, kungekuwa na zahama kubwa sana. Kwa hiyo tunashukuru Mungu, simu ilipigwa kwa wakati na sisi tukafika kwa wakati, na tuna mitambo ya kisasa kama unavyoiona hapo nyuma na hiyo hapo mbele. Kwa hiyo tunashukuru Mungu tumeweza kudhibiti moto kwa wakati usilete madhara maeneo mengine.